Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Nipo na msanii ambaye ana trend sasa hivi, ana trend kwa vitu vingi sana. Ngoma ambayo amefanya na Nyashinski, ana trend kwa style yake sasa hivi ya nywele ambayo imekuwa gumzo sana, na mambo mengine mengi. Juma Jux ndo jina lake. Jux, kuna vitu vingi sana vya kufahamu kutoka kwako.
Yeah.
Lakini ningependa kufahamu your sense of style na fashion ilitokea wapi?
Yeah. Kiukweli nadhani hata sielewi yani nini, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukaa nikasema labda nimepanga nifanye hivi. Mara nyingi mimi ni kitu tu ambacho kinanifanya niwe comfortable ndo nakivaa. Sema imetokea tu nikifanya kitu labda navaa kitu watu wanakuwa wanapenda sana.
Wanapenda.
Nadhani tangu niko shule nilikuwa napenda sana yani nataka kila Ijumaa labda tunaruhusiwa kuvaa viatu vya kawaida sio vyeusi. Nita make sure niwe na raba fulani ambayo nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa tunapenda kupendeza, kuwa msafi, kuvaa vizuri. Kwa hiyo nimekuwa nacho hicho kitu, lakini sijawahi kuwa na stylist au mtu ambaye ana nini, yeah.
Okay, anayekuvisha vaa hivi.
Yeah, hamna.
Niambie style gani ya mavazi ambayo unahisi kwamba wasanii wanavaa lakini haipendezi, imechosha, wanafaa waache?
Nadhani kila mtu ana style yake ya kuvaa, unajua.
Lakini kuna ile ambayo unahisi hii hapana.
Yani kama ni too much.
Ama haipendezi tu.
Sasa kuna kitu siwezi nikasema eti nani apendezi akivaa hivi, nani apendezi akivaa hivi. Kwa sababu gani unajua?
Style.
Yeah, fashion ni kwanza kabisa kwenye fashion watu wanakuwa labda hawajui. For me, fashion ni kitu ambacho kinakufanya uwe comfortable wewe binafsi.
Kwanza.
Alafu ndo kinakuja wengine wanaonaje. Kwa sababu kama hata mimi nikivaa kiatu kinanibana lakini unaona ni kizuri afu mimi kinanibana, that's not fashion. Hiyo unajitesa. Kwa hiyo kama mtu yeye mwenyewe binafsi anaona kama da hapa mimi niko comfortable, yani niko fresh, kaanza hivyo. Points ndogo tu ndo zinaenda kwamba nini.
Okay.
So nadhani, lakini kama unajijua unavaa kitu kwa sababu umemwona Jux kavaa kitu kwa sababu umeona, afu wewe unaona kivaa unajua kabisa bwana da hapa najiforce tu, basi badilika. It's not right.
Sasa huwezi vaa nini? Fashion gani huwezi piga saizi?
Kwa sasa hivi siwezi kuvaa suruali chini ya makalio. For now I can't do that.
Hawezi. You can't. Imepitwa na wakati vibaya.
Yeah. Yani kwa mimi sana siwezi. Yani siwezi kufanya hivyo. Yani nivae suruali au natembea suruali na inaning'inia chini hivi.
Haiwezi.
Sioni kama ni kitu ambacho mimi nakuwa nacho comfortable.
Aha.
Hivyo siwezi kuvaa sketi.
Aha.
Ziko fashion za wanaume siku hizi wanavaa sketi zile ni yeah, hiyo siwezi kuvaa.
Lakini wewe huwezi. Vanessa mlipatana wapi? First time.
Vanessa tulikutana studio. Studio kwa Malemu sasa hivi, rest in peace Pancho. Ndo tulikutana, yeye ndo aliniintroduce kama ni msanii wake. Nikafanya naye nyimbo, nadhani kaomba nifanye naye nyimbo. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshatoa nyimbo kidogo na anza kujulikana. Vanessa alikuwa bado ametoa tu Me and You na Ommy Dimpoz, lakini hajaingia kwenye mainstream vizuri. So nikapata nafasi ya kufanya naye, kuanzia hapo ndo tukakutana na
Ashaikuliza Vanessa Mdee?
kuniliza. Of course kashawahi. Yaani ningetoa nyimbo utaniua.
Ilikuwa ni yeye amesababisha?
Yeah, utaniua to break up for almost 8 months.
What was the cause?
Ilikuwa yani mapenzi yetu yalikuwa yameingiliwa na watu zaidi. Unajua kwamba when you are famous kila mtu, kama mimi sasa hivi nikisema hapa mimi na Vanessa tumegombana, au mimi na Vanessa, au Vanessa akatoka akaenda kupiga picha na mtu, mimi nikapiga, kuna watu wengine watakuja extra nao waje kujudge. Kila mtu anaamini kwamba ana kitu cha kuongelea kwenye mahusiano ya watu wanaojulikana. Alafu sasa si kwa akili zetu au nini tulichokosea tuliruhusu hicho. Kwa hiyo kila mtu akawa anajudge vitu vyetu sisi bwana.
So siku hiyo ilitokea nini?
Kitu kikubwa ni kwamba nadhani Vanessa ni msanii ambaye anapendwa sana na wavulana, wasichana. Mimi napendwa pia na wasichana, unajua. Nadhani kilichotokea kwamba maneno tu anasikia bwana Jux akienda huku anafanya hichi kwamba machozi, kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ni kwamba kutokuwa na yeye.
So alikuulizaje? Ndio utoke machozi, ilikuwa nini amefanya?
Yeah, hicho ndo kili yani kwamba
Kuna wakati alikuwa kwenye picha na, is it Jason Derulo, right?
no, itakuwa Trey Songz.
Nini, Trey Songz, sorry. Kuna wakati alikuwa close sana picha moja za alikuwa close sana na Trey Songz, I mean.
Yeah, kuna Coke Studio nadhani ilikuwa ile. Yeah, ile it was not bad, lakini watu wengine wanajua hivyo kwa sababu nilikuwa najua.
How did you react to that?
Aliniambia naenda kwenye Coke Studio na this season nitakuwa na msanii international anakuja ambao ni nani. Mimi nikamwambia always, mimi kama nilivyokuambia mamangu alivyoniambia, msichana yote akiwa na nafasi ya kumpa. Mimi nikamwambia bwana, wewe si msanii, ndoto yako kuwa msanii mkubwa. Kama unaweza kupata nafasi ya wewe jamaa kufanya naye yani kimziki, usiogope kuwa naye karibu kutengeneza connections zako ya mziki, do it. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye nikasema usiogope labda Jux atajisikia vibaya au nini.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa najua.
You didn't mind?
You didn't mind.
No, I didn't mind. Yani sijajua kabisa, yani I didn't mind at all.
The last time ulimliza ulikuwa umefanya nini ndio akalia sana?
Yeye.
Yeah.
Kwa sababu yangu mimi kiukweli yuko emotional sana. Yes, sometimes.
So ulifanya nini mara ya mwisho, yani the last time alimwaga chozi aka ilikuwa mfanyaje?
Najaribu kukumbuka kwa sababu si mimi simlizi sana. Analiaga sana kwa vitu vingine.
The last one.
Ndio nataka nijaribu kukumbuka hapa.
The last incident.
Mara mwisho nakumbuka hicho kitu alilia sana na hata akanitoa kabisa, akanifukuza. Nakumbuka ilikuwa tumegombana hicho kipindi ambacho tuko pamoja, tulikuwa tunafanya show ya Fiesta. Alikuwa hajaniambia kama kwa sababu tulikuwa hatuna maongezi mazuri kwamba anaenda kuperform, ikifika nyimbo ya juu mimi inabidi niende. Na yeye mwenyewe kupanga perform juu. So wakati niko backstage mimi nimekaa nishamaliza kuperform, wakati ameenda kwenye stage, wakati anaimba nyimbo ya kwanza pili, mashabiki wale wote karibia uwanja mzima wanasema Jux, Jux, tunamtaka Jux, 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 unajua mashabiki. Sasa ile yeye ikawa inamchanganya, akasema okay, labda kwani ngoja basi nimlete huyo Jux. Akibelieve mimi niko backstage naweza nikaja pale.
Haukuwa.
Nilikuwa nishaondoka kwanza, nilikuwa najua hawezi kuniita kwa sababu hatuko sawa. So wakati ananiita mimi nilikuwa nimeshaondoka. Nimetoka kabisa nje ya stadium nimetoka. Naita, nasikia naitwa, watu wanakimbia Jux unaitwa, kumbe alikuwa ameniita kwenye stage. Sasa hadi nakimbia huku nakuja kwa kashakasirika, kaacha kuimba akashuka kwenye stage. Baadaye yani ilikuwa hivyo, akashuka. Baadaye nimeenda kumfuata kwenye sehemu ambayo alikuwa hoteli analala, nikaenda kuongea naye nikamwambia naomba kuongea naye. Nimkuta analia, akaniambia ondoka, sijui nini. Unajua hivyo. Yani it was crazy. Yani hakutaka kuelewa kwamba ile situation ilikuwa hivi. Like, aliamini kama nilifanya makusudi, yani kwamba yani kama ananiita namwacha azaririke pale nini.
Ulimkwepa. Okay.
Ya hiyo nadhani ni siku ambayo siwezi kusahau, aliumia sana.
Okay. Mlikuwa mme break up mkaja mkapatana. Were you the first who went back and say let's get back together, ama ilikuwa ni yeye?
Mimi hapa, mimi nilihaso muda wote kwa sababu nadhani kitu ambacho kilikuwa unajua hata kama wote mnaweza kuwa na makosa au nini, mtu wa mwisho kitu kumdondokea kwake. Ya ndio hivyo, yani hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kiki. Alafu ni yani unajua bado nilikuwa namuhitaji, bado nilikuwa ni, kwa hiyo mimi nilipambania sana. Yani mimi kila siku nikisema bwana hivi hivi, nyimbo ya utaniua, mambo mengi nini yote akatokea. Ya nashukuru Mungu ikafanikiwa, mambo yakawa yako poa.
Fresh. So kuna ngoma mlikuwa mfanye pamoja, inakuwaje?
Juu. Tumefanya juu tayari na tunazo baadhi ya nyimbo ambazo tumefanya.
Hamna plan ya kufanya kazi nyingine labda?
Ya, kwa hiyo watu wakae tayari tu. Kwa sababu ya album yangu inatoka soon, The Love Album, unaweza kukuta collab nyingi ndani.
Kuna kitu kinakuja kingine. Okay. Umfanya kazi na Nyashinski. Hii collab imetokana na nini?
Hii collab ni Nyashinski ni msanii ambaye mimi namfeel sana. Naamini ana kipaji na mimi nakuwa ni mtu wa kuchagua sana kwenye collab. Na collab mbili tu tangu nimeanza muziki wangu. Collab ya Joe Makini ambaye ni rapper, nadhani unamfahamu. Collab nyingine ni ya Nyashinski. Collab mimi kufanya sio tu msanii ana jina kubwa nini. Sawa, inaweza kuwa kwa business ni nzuri, lakini naangalia pia kutengeneza muziki mzuri, mtu ana kitu gani. So Nyashinski ana kipaji pia, ni mtu ambaye nilikuwa namfeel na yeye alionyesha kama ana feel kazi zangu, nikasema sio mbaya, tunaweza tukafanya kitu.